Niko na mwamba ambaye tuko naye katika upande wa media, lakini maeneo mawili tofauti, lakini ni ushirikiano wake mkubwa umenifanya nami nijivute kupiga naye mastori katika upande wa red carpet ili kujua kipi ambacho amejiandaa nacho kuhakikisha kwamba tunasherehekea vyema. Chungwa, vipi?
Mimi niko vizuri Bwana Mungu mwema
Kama kawaida. Bwana, kwa mara ya pili tunakutana mimi na wewe.
kabisa.
Vipi maendeleo yanaendaje katika upande wa habari?
Kiukweli na alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu tunaendelea vizuri kabisa ya.
Yeah. Karibu sana katika viunga hivi.
Mimi nafurahi kuwa hapa.
Okay. Tunashukuru kwamba pamoja na kwamba tulichelewa kuwapa mwaliko, lakini kubwa zaidi mmeitikia mwaliko. Lakini shida sio tu kuitikia mwaliko, ushirikiano ambaye mmeonyesha. Lakini tuna kipi ambacho kimewashawishi kunyie kufanya ushirikiano na sisi ikiwa sisi ni media changa kuliko hata nyie?
Cha kwanza sio media changa ambacho kimetuleta hapa, lakini cha pili, unajua Njombe inahitaji habari na vyombo vya habari Njombe vichache, na hasa tupo kwenye mainstream, kwa maana ukizungumzia radio. Kwa hapa Njombe mjini kuna radio tatu tu, lakini kwa mkoa mzima bado tuna uchache wa vyombo vya habari. Kwa hiyo zinavyotokea media kama hizi, tunaamini kwamba tukiungana kwa pamoja tunaweza kwenda kuikata ile kiu ya wananchi wa mkoa wa Njombe kwamba wanahitaji habari kutokea kwetu. Na mimi niko hapa nimefurahi, na ndio maana hata siku sita kupokea mwaliko nikiwa kama kiongozi wa Radio Uplands, kwa sababu nilikuwa najua ni kama mwanafamilia mpya anaongezeka.
Yeah.
Kwa hiyo najua Asili Yetu TV nilishaanza kuifuatilia toka mwanzo, najua nini ambacho nakifanya. Kwa leo nimekuja kuona sasa mikakati yao ambayo wanaanzia hapa. Ukiona kitu kimefika mpaka watu wanatakiwa kukifahamu, ujue kwamba ni kitu ambacho kinaenda kwa wananchi. Kwa hiyo na sisi kama Uplands tunafunga mikono juu na Asili Yetu TV tunaenda kwa wananchi kutoa habari.
Asante sana. Wewe kama Uplands sasa umekuja hapa, ujumbe wako kwa Asili Yetu TV.
Moja, kwanza Asili Yetu TV wasijione wadogo. Mara nyingi sana mi huwa nakuwa sio muumini wa mtu ambaye anafanya jambo kubwa halafu yeye analichukulia kwa udogo. Unajua wewe ukifanya kitu kikubwa watu watakiona kidogo vile vile. Kwa hiyo cha kwanza Asili Yetu TV wasijione ni wadogo. Tayari wanaingia kwenye ushindani wa media hapa Njombe, wajue kwamba ni wakubwa na tayari tumeshawafahamu. Lakini jambo la pili sasa, wasitenganishe habari na wananchi, wasitenganishe kwamba wao wana mtindo mmoja wa kufanya issue zao. Kwa maana kama mkikuta habari ya kisiasa, beba twenzetu, iwe habari ya michezo, beba twenzetu, habari ya burudani, beba twenzetu. Hii inaweza ikafanya sasa Asili Yetu TV ikafuatiliwa na kila rika, kila mtu, kwa sababu inachukua package nzima ya maisha ya mwanadamu. Kama ni burudani, ni michezo, ni sanaa, ni nini, inaweza ikapush kuliko ukilenga sehemu moja. Kwa hiyo naamini kwamba kwa sababu nilikuwa nawafuatilia toka mwanzo na hapa tulipofikia, naiona kabisa Asili Yetu ikiwa ni kubwa sana. Na niwaambie pia wana Njombe ambao wanatufuatilia pia kufuatia Asili Yetu TV, wajue kwamba mwali mpya kwenye idara ya habari ameshafikia. Ni chombo cha habari ambacho kimeamua sasa kuingia rasmi mikononi mwa wananjombe kwa ajili ya kuhabarisha. Kwa hiyo na wao wa support popote ambapo watawaona Asili Yetu TV, wawape support kama ambavyo wanawapa support vyombo vya habari vingine, kwa sababu kuanza ni jambo moja, lakini kuendeleza wanachokifanya ni jambo lingine pia.
Bwana, mimi nikushukuru sana na nikutakie sherehe njema.
Mimi nashukuru pia, na tuko hapa mpaka tuone mwisho ambao unatokea.
Asante sana. Bwana, nilikuwa na meneja wa vipindi, meneja kutoka Uplands FM. Ametoa ushauri wake kwa Asili Yetu TV, lakini kubwa zaidi anafurahi tu kujiunga pamoja na familia hii mpya ambaye siku ya leo inakwenda kuzindua rasmi habari zake au tasnia yake ya upande wa habari. Bwana, uko nami bado mzee wa tatu kukuletea zile zote ambazo zina kiki zaidi katika upande wa burudani. Endelea kuwa nami mpaka baadaye sana ndani ya Enslap Hotel.